Sisi kama viongozi tuwe na utaratibu wa kuwajibika pale tunapokosea, na sio wa kwanza. Jambo hili alilifanya Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipokuwa waziri, kulitokea tatizo aka resign, baadaye akaja kuwa rais wa nchi yetu. Sasa unashangaa, yani tunajali maslahi yetu, yani kama jambo kama hili nyeti, kuna watu waliopoteza maisha, kuna watu waliopata ulemavu, alafu yani wewe unaona raha tu kukaa ofisini. Hili jambo halikubaliki. Tunamtanguliza mtendaji, alafu tunatengeneza mazingira ya kuwalinda wanasiasa. Hili jambo si sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lazima aliangalie hili. Either yeye mwenyewe amfurushe kazini au waziri yeye mwenyewe aresign, kwa sababu yeye ndiye aliyetunga hizi kanuni. Yeye ndiye ambaye aliyekuwa akipigia debe bungeni wakati sisi kina Marehemu Bilago na wabunge wengine tunasema waziri asipewe mamlaka hayo. Lazima hili jambo liwe kwenye sheria mama. Hakutaka kutusikiliza. Limeleta mtafaruku mkubwa katika nchi. Morali kazini zimeshuka kwa sababu ya mtu mmoja, alafu bado yuko ofisini. It's not fair. Na mimi wala sina chuki naye, dada yangu na mheshimu, lakini kashindwa kutimiza wajibu wake, anapaswa kuwajibika katika swala hili. Kingine, viongozi tuwe na utaratibu wa kukiri tunapokosea. Nyie mnajua mchakato wa sheria unaanzia kwenye baraza la mawaziri. Na kama linaanzia kwenye baraza la mawaziri, mwenyekiti wa baraza la mawaziri mnamjua, Mheshimiwa Rais. Sasa yeye hawezi pia kuja kutoa tamko lile peke yake bila hata kutoa kauli ya kuomba radhi kwa Watanzania, kwa sababu pia mwisho wa siku na yeye alisaini hii sheria ikaanza kutumika. Tulitarajia pia na hayo yote yangefanyika, au kama alikuwa ameongopewa na wasaidizi wake angewawajibisha wote, sio kumwajibisha mtu mmoja. Kwa hiyo hii nayo si sawa. Na kukiri kukosea si dhambi. Baba wa Taifa alishawahi kukiri alipoulizwaga kuna jambo gani ambalo umefanya unahisi umewakosea Watanzania, akasema 1, 2, 3, ni ungwana tu, ni ungwana tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema haya mambo yanapaswa kushughulikiwa kwa kina. Sasa Mheshimiwa Rais pia amezungumzia kwamba hizi fedha za wafanyakazi zimetumika vibaya, zimeenda kuwekezwa kwenye miradi isiyolipa, lakini hao watu bado wapo serikalini na wengine wako kwenye nyadhifa mbalimbali. Wanachukuliwa hatua gani kwa kutumia madaraka yao vibaya, kwa kutumia mabilioni ya shilingi ya wafanyakazi, ya wastaafu wetu ambao leo hii wengine wameshindwa kulipwa pesa zao. Kwa hiyo huu mlolongo ni mrefu, hauishi kwa Irene peke yake. Hawa ambao waliokuwa wanaenda kuwekeza makusudi kwenye miradi isiyolipa kwa ajili ya 10% wanachukuliwa hatua gani? Lazima wawajibike. Hapa kuna kesi za uhujumu uchumi zinawahusu watu hapa. Wengine nimewataja na vierere vyao hapa, kama kina Mama Kabaka alikuwa waziri wa kazi yule. Hakuna kipindi cha miradi ambayo isiyolipa ya hovyo imetekelezwa ikiwa chini ya wizara yake. Hakwepi hili, alimkwepi, na wengine wengi. Lakini Mheshimiwa Rais alikiri kwamba Serikalini wafanyakazi wanapata mishahara midogo. Tunajua tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani haijapandisha mishahara wala madaraja, na hayo yote yanahusiana na kwenye mafao ya mstaafu. Sisi tunasema kuna haja ya wafanyakazi kupandishwa madaraja, kuna kila sababu ya wafanyakazi kuhakikisha wanaongezewa mishahara yao, ni takwa la kisheria. Jambo lingine, baada ya hizi kanuni kuanza kutekelezwa, kuna watu walipunjwa pesa zao. Hawa wote wanatakiwa kufidiwa kile kiasi ambacho kimebaki, kwa sababu baada ya sheria hii kuanza, kanuni hizi kuanza kutekelezwa mwezi wa 8, let's say wapo watu ambao walipaswa kupata milioni 90, baada ya kustaafu wakapata 40, wakapata 30. Kwa hiyo wanapaswa wapewe pesa zao zote, kama kweli tuna dhamira na kama kweli halijafanywa kisiasa kupisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, kupisha uchaguzi mkuu wa 2020. Kwanza kabisa niseme kwamba huu ubaguzi mimi haunifurahishi, na ndo maana nikasema kumekuwa na sintofahamu baada ya kauli ya rais, na kutokana na sintofahamu hii ndio maana mimi nasisitiza hili jambo liletwe bungeni, kwa sababu ukisema tu utumike utaratibu wa mwanzo, wengine walikuwa wanalipwa kupitia utaratibu huu, wengine walikuwa wanalipwa kutumia utaratibu huu. Lakini kama yeye tayari amesema hawa wanatakiwa wapate 50% kwa mkupuo, ndio maana tunasema hili jambo linatakiwa lije bungeni kwa hati ya dharura, ili sasa iwe kisheria, wote wanufaike. Yaani liwe jambo la kisheria. Lakini ukiacha hiki hivi iko vague, bado inaleta sintofahamu na inaweza ikawapendelea hawa na wengine ikawadidimiza. Sijui tumeelewana eh? Ndio maana nasisitiza, kwa sababu pale yeye alisema wanatakiwa wapate 50%. Kwa nini? Kwa mkupuo. Basi kuwe iwepo kisheria, mwanasheria mkuu wa serikali alete mabadiliko ili bunge tufanye kazi yetu, watu wote wapate stahiki zinazofanana. Lakini umezungumzia kikokotoo cha zamani. Nadhani hili kwenye mkutano wangu na waandishi wa habari uliopita nililizungumzia kwa kina. Nilichokisema, kikokotoo hichi mbali na ubaya wake, lakini kilikuwa kina nafuu kuliko hichi cha 1 ya 580 kilichopendekezwa kwenye kanuni mpya. Sijui tumeelewana, mbali na ubaya wake. Sasa ili mfanyakazi anufaike, kikokotoo kinapokuwa chini, kikokotoo kinapokuwa chini kina reflect kwenye mafao ya mwisho, kwenye yale mafao ya mkupuo. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo tukasema tunawahitaji wafanyakazi, tunahitaji wizara iende ione haja ya kuhakikisha kikokotoo kinakuwa chini zaidi baada ya kuwa juu kama ambavyo ilivyo sasa hivi. Na ndio maana nikasema hata kile cha awali kina tatizo. Nimesema hivyo kwa sababu ni kweli tulifanya utafiti, na kama kambi rasmi ya upinzani tulipendekeza mambo kadha wa kadha, nini cha kufanya, kwa sababu kikokotoo kinapokuwa juu, yale mafao Kwa mkupuo yanakuwa madogo, na nikatoa mifano mingi, nikatoa mifano kadha wa kadha. Ni kweli bado tunahitaji wataalamu wafanye utafiti wa kina kuhakikisha tunapata formula nzuri ambayo itamnufaisha mfanyakazi. Na wapo watu ambao wamebobea kwenye masuala haya, lakini wanawekwa pembeni, wanachukuliwa tu watu kwa malengo ya kisiasa. Sasa tunapoacha pembeni, mwisho wa siku unakuja tunakuta hatutibu tatizo, tatizo linabaki pale pale. Aidha tunachukua kile kile kwa kukariri kwa sababu tu kina unafuu kuliko hichi ambacho kimewekwa sasa hivi na waziri, badala ya kwenda mbele zaidi kutafuta utaratibu ulio bora zaidi kwa ajili ya kumnufaisha mfanyakazi. Ni kweli vyote viwili mpaka sasa hivi bado vina tatizo. Tunahitaji kikokotoo kiwe chini zaidi ili sasa kiwe kina impact katika mafao ya mwisho ya mfanyakazi, ya mstaafu.